Umelizungumzia swala la chuo kikuu chetu cha SCOM ambacho taasisi yetu ya TCU ilikifunga. Inawezekana pia kutokana na sheria zetu liko eneo lilikwaza kutoendelea kwa shughuli hizo, lakini naamini nyie kama viongozi wa taasisi mliodhamiria kusimamia eneo hili na utoaji huduma, uko muhimu sasa wa kukamilisha yale mahitaji muhimu yatakayofanya chuo kikuu chetu kuendelea. Taarifa nilizonazo kutoka TCU, walishakuja kukutana nanyi, kufanya ukaguzi, walitoa mahitaji kadhaa ambayo mnapaswa kuyakamilisha na nyie mmeridhia, kazi hiyo inaendelea, na TCU pia na wanafanya mapitio na yale ambayo bado na nyie mnakamilisha, na umeeleza mlipata nafasi ya kukutana nao. Taarifa nilionayo ni kwamba mwenendo ni mzuri wa kufikia malengo. Kwa kuwa umeeleza pia kwamba makamu mkuu wa chuo yuko hapa na pia afisa utawala mwenza yupo, naamini haya mnasikia, lakini pia mnashiriki siku zote. Tutafurahi kusikia kwamba mmekamilisha vigezo ili chombo chetu TCU kiweze kutoa kibali kwa haraka, na naamini watatoa kibali katika kipindi kifupi kijacho, kwa kuwa mambo mengi taarifa nilizonazo mmeshayakamilisha. Kwa hiyo endeleeni kukamilisha yote ambayo yanatakiwa ili chuo kiweze kuanza. Haipendezi kuona viongozi wa dini mna mchango mkubwa sana, na viongozi wa dini kwa kweli mmelitendea haki taifa letu. Leo nchi imetulia, leo nchi imekuwa na amani, leo nchi imekuwa kimbilio la waliopoteza amani makwao. Historia inaonyesha toka uongozi wa awamu ya kwanza uliposhirikiana na viongozi wa dini, mmeendelea kuhubiri amani na utulivu kwenye nchi hii. Mmefanya hivyo awamu ya pili, ya tatu, ya nne. Hata rais wetu alipoingia madarakani na sisi wasaidizi kumsaidia kazi, na mimi niko huku kama msaidizi, naona mchango wa dini. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawashukuru sana.